Pa Mungu kwa ajili ya kutafakari, kwa ajili ya kutambua na kwa ajili ya kujua upendo wake yeye ambaye alituumba na makusudi yake ya yeye kutufanya sisi kuwepo ulimwenguni. Na kwa namna hii ya pekee tunapoanza programu hizi katika siku ya leo, ikiwa ni siku ya utangulizi, ninatamani kuzungumza mambo kadhaa. Jambo la kwanza, tutachunguza neno kuhusiana na kumjua, lakini pia tutaiangalia neno hilo jinsi ya kumjua Mungu. Lakini pia tutaangalia neno hilo la kumjua Mungu katika tafsiri za lugha huenda kama sio mbili, tatu au nne. Lakini pia tutazama kuona upendo wa Mungu, namna gani alivyotupenda. Lakini pia baada ya kutupenda tutaangalia jinsi anavyojifunua kupitia vitabu vyake, jinsi alivyojifunua kupitia Mwana. Lakini pia tutaangalia jinsi alivyojifunua kupitia Roho Mtakatifu, ili tuweze kumpenda, ili tuweze kumtii na hatimaye tuweze kumwabudu. Kuna wakati ambapo tumekuwa na mazoea wakati fulani ya kuabudu vitu fulani, kuvipenda vitu fulani, lakini bado Mungu naye anatamani kabla ya kuvipenda hivyo vitu tulivyo navyo, kabla hatujapenda hao tunaowapenda leo, anatamani pia ajifunue kwetu na hatimaye tumfahamu, na baada ya kumfahamu tuweze kumpenda. Na si kumpenda, unajua wanadamu tunaweza kuwapenda vitu, tunaweza tukavipenda.